Kusema ukweli sitaweza kukupa jibu kwa hilo swali, jibu ambalo litakamilika, kwa sababu hata mimi hadi sasa sijajua mwanetu alifikafikaje Arusha. Lakini tulichokidonoa donoa huku na huku ni kwamba mtoto anadai kwamba moja, mtoto hajafika Arusha leo. Mtoto inaonekana ya kwamba alifika Arusha Jumatatu, na hatujapata taarifa kamili ni jinsi gani alivyofika Arusha. Moja, stories ambazo tunapewa ni kwamba mtoto anahadithia kwa mamake mkubwa aliyempokea kutoka pale polisi, kwamba aliyekabidhiwa mtoto na polisi pale Arusha, kwamba yeye aliombewa lift na askari polisi wa traffic hapo maeneo ya Mapinga Mapinga, wakampandisha kwenye basi la Kidia, ndio akaenda Arusha. Kitu ambacho mimi sifikirii ya kwamba askari ambaye analinda usalama wa watu anaweza akampandisha mtoto ambaye hamjui anakotoka, hajui anakokwenda, aende Arusha bila mawasiliano yoyote. So mimi hilo naichukulia kama ni uongo, kitu ambacho kimepikwa sehemu. Pili ni kwamba sisi wanafamilia akiwemo na mama tumekuwa tunamtafuta mtoto hadi jana tulikuwa bado tunamtafuta mtoto. Sasa inaonekana kwa mtazamo wa upesi upesi, mtoto amepotea Jumamosi, ametoweka nyumbani hapa Jumamosi saa 3:30, Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 8 saa 3:30 asubuhi. Sisi tunakuja kupata taarifa ya kwamba mtoto alionekana Bagamoyo pale wilaya ya Bagamoyo pale Kerege, mtaa unaoitwa mtaa wa Amani namba 4. Tunaambiwa kwamba mtoto alionekana kule Jumapili mchana. Jumatatu tunaambiwa pia, tulipata taarifa, tulienda kule tukaambiwa kwamba mtoto alionekana maeneo ya Mapinga majira ya saa mbili kati ya saa 2 na saa 4 asubuhi. Na hiyo sasa ni Jumatatu. Na ni hiyo Jumatatu sasa hivi tunaambiwa ya kwamba mtoto alifika Arusha. Kwa maana hiyo kuna mtu ambaye anajua zaidi kuhusu safari ya huyu mtoto kwenda Arusha. Na mimi kwa uzoefu nilio nayo ile ya kwamba watu walipoona ya kwamba hao watu ambao walisafiri na huyo mtoto au huyo mtu ambaye alisafiri na huyo mtoto alipoona ya kwamba sasa matangazo yameongezeka, akaamua sasa kumsalimisha yule mtoto polisi leo asubuhi. Kwa hiyo mimi na wanafamilia yangu tunaomba vyombo vinavyohusika vifuatilie, kwa sababu yule ni mtoto mdogo ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 7, anapaswa kufanya mtihani mwaka huu. Siku chache tu zimebaki ili afanye mtihani wake wa kuhitimu darasa la 7. Yule mtu aliyemtoa huyo mtoto hapa Dar es Salaam akamsafirisha kwenda hadi Arusha. Alafu leo mimi mzazi ninaambiwa kwamba leo ndio mtoto kapatikana. Mtoto mwenyewe anasema kwa mama yake mkubwa ya kwamba yeye alifika Arusha tangu Jumatatu. Kusema ukweli, it does not make sense. It doesn't make sense at all. Na nafikiria kwamba vyombo husika vinapaswa kuchukua hatua ili kusaidia kujua nani aliyehusika kumtoa mwanetu hapa Dar es Salaam na kumpeleka huko Arusha, na alikaa wapi, alikaa na nani, na huyu mtu aliyekaa na huyu mtoto kwa muda huo alikaa naye kwa idhini ya nani. Pia nichukue nafasi hii kuishukuru umma ya Tanzania iliyoshare taarifa za kupotea kwa mwanetu Dani, ikasambaa kila sehemu, kiasi kwamba kwa kutangazwa kwa kiasi hicho huyu mtoto ameweza kurudishwa. Japokuwa amerudishwa, yani sasa hivi wanasema kwamba mtoto amefika Arusha leo, lakini sisi tunashukuru ya kwamba kwa juhudi za umma ya Tanzania mtoto ameweza kupatikana.